Amen. Asante sana mtangazaji. Kama nilivyotambulishwa na mtangazaji, mimi ninaitwa Kuhani wa Kristo James Kitunga, ninatokea katika huduma ya House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship Church. Ni kanisa ambalo liko pale Boko Magengeni kwa hapa Dar es Salaam, na pamoja na mimi nimeambatana na mtumishi wenzangu hapa, Kuhani wa Kristo. Naomba utajitambulisha.
Amina. Mimi ni Christopher Joakim, kuhani wa Kristo kutoka katika huduma ya House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship Church. Huduma hii inapatikana pale Boko Magengeni jijini Dar es Salaam. Asante, tuendelee kwa.
Amen. Basi ninashukuru sana mtangazaji pamoja na wasikilizaji ambao unaendelea kunisikiliza. Ninakukaribisha kwenye kipindi hiki cha leo ambapo tumepewa somo zuri linalosema kongwa la utumwa.
Amina.
Kuondoa kongwa la utumwa.
Amina.
Tunaposema kongwa katika kibibilia tunazungumza kwa habari ya nira. Maana yake ni vifungo vya kiroho. Mtu anaweza kawa anatembea barabarani lakini katika ulimwengu wa roho amefungwa.
Amina.
Maana yake ni kifaa kinachotumika kufunga kwenye shingo, kifaa cha chuma au kamba. Kama waliwahi kuona ng'ombe wanapofanya kulima ama kuongozwa, huwa wanafungwa kifaa fulani shingoni.
Amina.
Ili uweze kuwavuta jinsi unavyotaka.
Ndio.
Sasa kile kifaa kinaitwa nira.
Amina.
Au kongwa.
Ndio.
Na vile vile katika ulimwengu wa roho kuna hiyo nira ambayo mtu anafungwa ili kwa madhumuni ya kukuongoza vile aliyekufunga anataka afanye. Na shetani ndiyo ana kazi kubwa ya kuwafunga wanadamu. Unakuwa unajihisi ya kwamba huwezi kufanya lolote, kuna hatua fulani huwezi kuzifikia, kuna mambo huwezi kuyakamilisha. Yaani kabla ukitaka ukiona matokeo yanakaribia, unashangaa unarudishwa nyuma.
Amina.
Unashangaa unacheleweshwa.
Ndio.
Unashangaa mambo hayatokei yanavyotakiwa kuwa.
Kongwa.
Maana yake umewekwa kwenye utumwa fulani.
Amina.
Kwenye kifungo fulani.
Ndio.
Kinachokulimiti maendeleo yako.
Amina.
Kinakulimiti usifikie lile hatima au kusudi la Mungu aliloliweka kwa ajili yako.
Amina.
Basi moja kwa moja nitaomba tusome neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Isaya, Isaya 22, Isaya 42 na mstari wake wa 22.
Amina. Kitabu kile cha Isaya sura yake ya 42.
Ndio.
Mstari wa 22.
Yes.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Ni watu walionaswa, watu waliotekwa, watu waliofungwa, watu waliowekwa kwenye magereza, watu waliowekwa kwenye mashimo.
Amina.
Hawa watu ni watu ambao wako katika hali ya kawaida barabarani, lakini katika ulimwengu wa roho kuna nira zipo shingoni mwao, kuna pingu ziko kwenye mikono yao, kuna kamba zimefunga miguu yao.
Ndio. Nira, pingu, Yes.
Hii yote ndiyo kongwa la utumwa.
Ndio.
Manake hawana maamuzi, hawana hatua, kila kitu kimekamatwa kwenye maisha yao.
Amina. Ndio. Ndio.
Hawana uhuru wa kufanya lolote.
Amina.
Kila kitu kinaamriwa na yule aliyekufunga lile kongwa, aliyekukamata na kukufunga, ndiye anayeamua hatima yako.
Watumwa. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu mwenyewe ukiangalia katika maisha yako vinaweza vikakuonyesha dalili za kwamba hapa nilipo nimefungwa, siko salama, kwamba kila ninachojaribu kitu hakisogei.
Amina. Amina. Ndio. Amina.
Kuna mambo mengi yanakwama, kuna mambo mengi hayasogei.
Ndio. Ni kweli.
Maana yake uko kwenye kongwa la utumwa.
Kongwa.
Huo utumwa unaweza ukawa utumwa wa dhambi, unaweza ukawa utumwa wa mambo ya kiukoo, unaweza ukawa utumwa wa umaskini, unaweza ukawa utumwa wa magonjwa, unaweza ukawa utumwa wa mambo mbalimbali yanayokuzuia wewe usifikie lile kusudi la Mungu.
Dhambi. Ndio. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Lakini leo Bwana ametutuma hapa ili nikutangazie ya kwamba anaenda kulivunja hilo kongwa, anaenda kuliharibu hilo kongwa, na yale mapingo yaliyokushikilia yanaenda kuharibika.
Leo leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yanaharibika kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amina.
Basi nitaomba tusome tena Kwa habari ya wana wa Israeli walipokuwa utumwani kule Misri, ili uone ya kwamba unapokuwekewa ili kongwa mambo yako yanaendaje.
Amina. Ndiyo. Amina.
Kitabu cha Mwanzo, nisome kitabu cha Kutoka 1 mstari wa 13 na wa 14. Basi wakati tunaendelea kusikiliza kipindi hiki, kuna wakati nitakuruhusu utanipigia simu, na wewe kama unajua kabisa ya kwamba kuna mahali umefungwa, kuna mahali umeshikiliwa, hatua zako hazipigi, utanipigia simu baadaye. Kwa sasa hivi unaweza ukaniandikia message kwenye 0765
Amina. Ndiyo. 0765 260 692.
260 na 692. Niandikie, baada ya muda nitafungua line ili uweze kunipigia tuweze kuongea na kuomba pamoja na wewe.
Amina.
Tusome.
Kitabu cha Kutoka sura yake ya kwanza mstari wa 13 na wa 14.
Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali.
Kwa ukali.
Mstari wa 14.
Ndio.
Wakafanya maisha yao kwa uchungu, kwa kazi ngumu, kwa kazi ya chokaa na ya matofali, na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali.
Wakafanya maisha yao kwa uchungu, kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali, kazi za mashamba, ndio, kwa ukali.
Nukta. Amen.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa na hili kongwa wenyewe walioni, lakini lipo katika ulimwengu wa roho.
Amina. Kongwa.
Maana yake walitumikishwa kwa ukali, kwa kazi mbalimbali, hawakuweza kuabudu, hawakuweza kuwa na uhuru wowote.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kila wanachokifanya, anayepokea ni Misri, anayefaidika ni Misri, anayepata faida ni Farao.
Amina. Amina. Amina.
Maana yake ule ukali uliongezwa juu yao.
Ndiyo.
Inawezekana wewe unayenisikiliza unafanya kazi kwa bidii sana, unajaribu kila kitu, lakini hamna kinachotokea, hamna mafanikio, mshahara unaisha, kazi haionekani, hamna hatua za kiuchumi, maendeleo hayapo.
Wewe ndiyo unajituma, ni kweli kweli, ndiyo. Amina. Amina.
Maana yake kuna kongwa limekukamata, kuna kongwa limekushikilia, hauwezi kupiga hatua zaidi.
Unatumika, ndiyo. Amina.
Kuna wakati unajaribu kupiga hatua, lakini kama unakwamishwa na kurudishwa nyuma, maana yake kuna kongwa limekushikilia, kuna kamba imekushikilia, kuna mnyororo imekushikilia.
Ndiyo. Amina. Kwa jina la Yesu livunjwe, linavunjwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo linaenda kupasuka, leo linaenda kukuachia. Zipo dalili nyingi ambazo zitakuonyesha kwamba wewe umekamatwa.
Amina. Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Namba moja, unaota ndoto kama umefungwa, unaota ndoto kama umekamatwa miguu, unaota ndoto upo kwenye kachumba kadogo, unaota ndoto kuna mtu anakuvalisha minyororo.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Ujue tayari wewe umewekwa katika kongwa, katika nira, katika pingu za kiroho.
Pingu. Amina. Pingu.
Unaota maisha yako hayasogei, ama unakosa amani, ni mtu mwenye woga sana, yaani una hofu ya kufanya chochote.
Ndiyo. Amina. Hofu. Amina.
Hata ukiona kuna opportunity za biashara hawezi kujaribu.
Ndiyo. Amina.
Fursa unaziona mbele yako, lakini unarudia kurudi nyuma, haufanyi lolote, hauchukui hatua.
Amina. Ndiyo. Amina.
Maana yake kuna mnyororo umekushikilia.
Unavunjwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo mnyororo ukatike, leo mnyororo uondoke. Unaishi maisha ya kucheleweshwa.
Amina.
Kila kitu wewe ni kuchelewa, kila kitu wewe ni wa mwisho.
Wa mwisho. Amina.
Wenzako wanaolewa, wewe bado hujaolewa.
Amina.
Wenzako wanajenga nyumba, wewe bado hujajenga nyumba.
Amina.
Wale wote waliosoma nao walishapiga hatua, wale wote marafiki zako walishasonga mbele, lakini wewe ni kuchelewa kwa kila kitu.
Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Ujue umefungwa, ujue umekamatwa, ujue umeshikiliwa.
Kongwa hilo, nira hiyo.
Na mara nyingi watu wa namna hii, unaota upo kwenye chumba cha giza, unaota ndege inakuacha, basi linakuacha, stendi umebaki pale, gari inaondoka, wewe umebaki pale.
Amina. Ndiyo. Giza. Amina. Stendi. Amina.
Maana yake miguu yako imefungwa na hiyo kongwa, hauwezi kwenda popote katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili pia.
Amina. Ndiyo.
Ukiangalia maisha yako ni ya kifungo, ni ya kuchelewa.
Ni kweli, ni kweli.
Hata ukiwa na maombi hayapenyi, maombi yako yanadunda tu.
Amina.
Leo Mungu akusaidie, leo Mungu akutetee, leo Mungu akufungue.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Naomba tusome kitabu cha Yeremia.
Yeremia 30 mstari wa 8.
Amina.
Unajua mara nyingi sana watu wamekuwa na bidii ya kazi, wamekuwa na bidii ya kujitoa, lakini hawaoni matokeo. Unapoona tu hawaoni matokeo, shituka, rudi nyuma.
Amen.
Mrudie Mungu wako, omba msaada.
Amina.
Ili utoke kwenye hicho kifungo. Usikubali kuendelea kukaa kwenye mateso ulionayo. Hebu tusome mtumishi.
Kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wake wa 8.
Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake, itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyake, wala wageni hawatawatumikisha tena.
Na itakuwa Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, vifungo vyake, wala wageni Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Itakuwa siku ile nitaivunja nira yake itoke wapi?
Shingoni mwako.
Itoke shingoni.
Amina.
Hautatumikishwa tena.
Amina.
Hautacheleweshwa tena.
Kwa jina la Yesu.
Hautaonewa tena.
Kwa damu ya Yesu.
Hiyo nira ikiondoka, ndipo utakapofanya kazi na ukaona matokeo.
ndio, Nira.
Hiyo nira ikivunjwa, ndipo utakapoingia kwenye uchumba, na uchumba ukakamilika, na ukaingia kwenye ndoa.
ndio, ndio, Unaolewa.
Kuna watu wao wanapata wachumba, yani yeye ni mtu mwenye bahati ya kuchumbiwa tu lakini haiwezi kuolewa.
wengi, Amina.
Ikifika siku ya kukaribia na ndoa, lile kongwa watu wanalivuta nyuma.
ndio, Amina.
Watu wanalirudisha nyuma, na Ukiangalia limekamata hiyo matokeo ya namna hiyo yamefunga familia nzima.
unarudishwa nyuma. Amina.
Dada zako shangazi mama naye akuolewa.
wote, wote, ndio, Amina.
Bibi naye akuolewa, Kama ni wanaume unakuta baba, babu, mjomba, wote wako katika maisha ya aina moja.
amezalia nyumbani. Amina.
Ukumbuke ya kwamba nira jinsi inavyotengenezwa haimfungi mtu ng'ombe mmoja.
Amina.
Huwa wanafungwa wale ng'ombe wawili, watatu, wanne.
Ni kweli.
Ili wavute lile jembe, walime.
Amina.
Wafanye kazi Ndio maana hata wewe mateso ulionayo sio ya peke yako, ni ya ukoo.
za ngumu. ndio Amina.
Ni ya familia. Maana yake kuna nira ya ukoo. Nira, utaona natumia neno nira, wakati mwingine natumia neno kongwa. Yote yana maana moja katika Kiswahili.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo utaona kuna dalili ya vitu ambavyo vinakufunga pamoja na familia.
Ndio.
Yaani wote mnafanana mateso mnayopitia Kama kuna roho ya ulevi, ni wakaka wote, vijana wote Kama kuna roho za magonjwa fulani, yale magonjwa hayampati mtu mmoja, kwa sababu nira inawaunganisha wote.
ndani ya ukoo. ndio, walevi, walevi. ndio,
Wakati mwingine mzigo ukiwa mkubwa, unaona wale ng'ombe wanaovuta ile mzigo wanaunganishwa pea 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 pea.
ndio, Amina.
Zinakuwa pea hata 4, wanakuwa 8.
Ndio.
Ili waendelee kuongeza nguvu.
Amina.
Wale wote hawana uhuru.
Amina.
Wale wote hawawezi kupiga hatua zaidi ya ule mzigo.
Amina.
Ule mzigo ukienda na wenyewe ndio wanaenda.
Ni kweli.
Kwa hiyo na wewe angalia maisha yako. Je, kinachokufunga ni umaskini?
Ndio.
Ama kinachokufunga ni magonjwa?
Ndio.
Au kinachokufunga ni nini?
Nira.
Ni nira hiyo ya umaskini na ya magonjwa.
Amina.
Leo itoke kwenye maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Leo itoke kwenye maisha yako.
Ipasuke.
Nira ni utumwa.
Ndio.
Na maandiko yanatuambia vizuri kabisa ya kwamba dhambi ni utumwa.
Amina.
Yule aliyeshikiliwa na dhambi ni nani?
Ni mtumwa.
Ni mtumwa.
Amina.
Kwa hiyo leo nitaomba mbele za Bwana ili upate kufunguliwa.
Kwa jina la Yesu.
Kitabu cha Yohana, Yohana 8 mstari wa 34.
Amina.
Zipo nira za aina tofauti tofauti ambazo zinaweza zikamfunga mtu.
Amina.
Zipo nira za ukoo ambazo unakuta ukoo mzima mnarithishana magonjwa au mnarithishana dhambi za aina moja au mnarithishana matokeo fulani, aidha ni ya umaskini au kuna nira zingine ni za uchawi ndani ya familia.
Amina.
Zinawafunga watu wanaofanana.
Ndio.
Hebu tusome
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8.
Ndio.
Mstari wa 34. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Yesu akawajibu, amini Amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Akawajibu, Ndio, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Amina.
Kwa hiyo ukiona neno utumwa, ujue hapo kuna kifungo tayari, ujue hapo kuna nira tayari.
Amina. Amina.
Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, maanake amefungwa kwenye ile dhambi.
Amina. Unaitumikia.
Zipo dhambi ambazo zinafanana kwenye familia, wengine ni waasherati, wazinzi, wengine ni wezi, wengine ni wauaji.
Ni kweli.
Familia ni ya wauaji, familia ni ya makahaba, familia ni ya wachawi, zinafanana, maanake kuna utumwa fulani wa hiyo dhambi ndani ya ukoo.
Amina. Amina.
Leo Mungu afungue ukoo wako wote.
Kwa jina la Yesu.
Nira ikikatika, kongwa likivunjika, ukoo mzima mnafunguliwa, mnaanza kubarikiwa.
Amina.
Haya maombi ya leo sio ya mtu mmoja, ni maombi ya familia nzima, ni maombi ya ukoo mzima.
Leo familia ndani ya ukoo, ndio
Wote mliofungwa na nira moja, Mungu anaenda kuwafungua usiku wa leo.
kwa jina la Yesu usiku wa leo,
Bwana anaenda kuwafungua usiku wa leo. Majira si marefu, utanipigia simu uniambie kuna nira gani iliyokufunga kwenye familia, kuna ukongwa gani limekushikilia, na tutaomba leo, Mungu atakufungua.
ndio. Amina. Ndani ya familia, ndani ya ukoo, kwa jina la Yesu.
Utaniandikia, endelea kuniandikia wale wanaoandika ujumbe 0765
Amina. Namba ya simu 0765 260 692.
260 692. Endelea kuniandikia na Mungu atakufungua leo, na Mungu atakutetea leo.
Amina. Leo, leo,
Hizi nira zinaingia ingiaje kwa mtu?
ndio
Kuna nira za kupitia dhambi, kuna nira za kupitia uchawi, uchawi wa ukoo.
dhambi, uchawi,
Ziko familia zimejaa uchawi, ziko familia zimejaa uganga.
ni kweli, ni kweli,
Ule uganga manake unakuwa kama ni mzigo kwenye familia.
utumwa.
Hakuna mwingine, hamna mtu kupita bila kupewa hiyo mikoba.
Amina, ni kweli.
Kuna watu wanateseka kwa sababu kuna mikoba ya uganga kwenye familia zao.
Amina,
Anatafutwa awe mganga, hata akikataa, lakini wenyewe wazee wanauambia kabisa, hautafanikiwa, hautapiga hatua, hautajenga nyumba, hautaoa, hautaolewa mpaka ubebe uganga wa familia.
ndio. Ufanikiwi, upige hatua, ujengi, ndio, ndio. Amina,
Kwa hiyo ule uganga tayari unakuwa ni mzigo, unakuwa ni nira, unakuwa ni utumwa.
ndio. Utumwa. Amina,
Wewe hautaki, lakini wenyewe wanakuambia ni lazima, na ni kweli mambo yako hayafanikiwi.
wanakutumikisha. Amina,
Zipo nira nyingine zinapitia kwenye maneno tu.
unatamkiwa.
Mtu anakutamkia, akikutamkia yanatokea.
Amina,
Watu wana vinywa vibaya vyenye mamlaka.
amina, ndio.
Shetani anapitia kwenye maneno yao, yakitamkwa juu yako yanakupata wewe uliyewahi kutamkiwa ya kwamba hautafanikiwa.
Amina, ndio, ndio.
Kuna mtu uligombana naye akakutamkia na kweli unaona matokeo yanakuwa magumu, yanakuwa mabaya.
Amina, ndio. Amina,
Uliachana na mwanaume akasema hautakaa uolewe.
ndio,
Uliachana na mwanamke anasema hautakaa uoe, hautakaa uzae.
ndio.
Na kweli miaka inasogea, hamna kuzaa, hamna kuolewa, hamna kufanikiwa.
Amina, ndio,
Hapa mjini unazunguka tu. Leo Yesu amefika kwenye familia yako, anasema itakuwa hiyo siku nitaipasua hiyo nira, nitaibomoa hiyo nira, nitaivunja hiyo nira, nitalivunja hilo kongwa, na wewe utabarikiwa.
kwa jina la Yesu. Amina, ndio. Nira, nira, jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naomba tusome neno moja la mwisho, Yeremia 30 mstari wa 8, alafu nitakwambia kinachofuata kwa ajili ya kupokea simu yako.
Amina.
Ndiyo.
Kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 8.
Yes.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatawatumikisha tena.
Yes. Ndiyo. Itoke shingoni mwako. Vifungo vyako wala wageni. Amen.
Amina.
Kwa hiyo vifungo vikiondolewa, hautakuwa mtumwa, hautatumikishwa, hautateseka.
Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
Je, ni kitu gani kilichofungwa kwenye maisha yako?
Leo.
Tusome Galatia 5 mstari wa kwanza, na Yesu atatubariki sana.
Amina.
Wewe unayenisikiliza, Endelea kufuatilia, muda si mrefu nitaenda kuomba pamoja na wewe na Mungu atakutetea.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa kwanza. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
Simameni, Wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
Amina. Amina.
Leo ninatangaza hautanaswa tena katika kongwa la utumwa.
Leo kwa jina la Yesu, Usiku wa leo, usiku wa leo
Hautashikiliwa tena na kongwa la utumwa wa aina yoyote.
Linapasuka,
Haijalishi ni utumwa wa kiroho, haijalishi ni utumwa wa kimwili, linaenda kukuachilia.
linavunjika, kongwa Kwa jina la Yesu.
Hautanaswa tena kwa jina la Yesu Kristo.
Hilo kongwa Linapasuka.
Basi majira haya naomba utaniandikia 0765
Ndio. 0765 260
260 692.
692.
Na pia nakuruhusu sasa unipigie simu ili tuweze kuongea na wewe, nijue ni wapi ulipofungwa, ni wapi uliposhikiliwa, tupate kuomba na Mungu atusaidie.
Amina.
Amen. Tayari nimepata message moja hapa kutoka kwa Nelson Albert. Anasema yuko sawasawa, anahitaji maombezi, anaumwa, anaomba tumuombee. Leo tutakuombea Nelson, na hilo kongwa la magonjwa litatoka kwako Mwingine hapa anasema majina anaitwa Samuel Michael, anaomba aombewe.
kwa jina la Yesu.
Tutakuombea leo, kifungo cha aina yoyote kile kikuachie Naomba unipigie simu sasa 0765
kwa jina la Yesu. 0765 260 692.
260 692. Uniambie kifungo gani kimekutesa. Halo, kwenye line nani mwenzangu? Punguza sauti ya redio yako tupate kuelewana. Ni nani mwenzangu? Karibu na kusikia.
Ni mimi hapa Luisi kutoka Dar es Salaam.
Luisi, niambie tatizo lako ni nini, unataka tukuombee juu ya nini?
Baba mchungaji, mimi natafuta pesa nikipata nisielewa tena tumiaje.
Hela zinaisha, haujui matumizi yalipoenda.
Ndio.
Ile ni kongwa la umaskini, na leo nitakuombea, Mungu atakusaidia.
Sawa sawa mchungaji.
Unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya kulisha ng'ombe.
Kazi ya
kulisha ng'ombe.
Leo nitakuombea na Mungu atakusaidia. Endelea kusikiliza. Unaweza kukata simu.
Nataka kuongea na wewe.
Ongea, ongea haraka haraka. Ni nani?
Naitwa Justiniani Benoni.
Nani?
Justiniani Benoni.
Justina, Justini, niambie tatizo lako ni nini tukuombee.
Yaani mimi tatizo langu, yaani maisha yanaenda vibaya, pata hela hazionekani, sijui zinaenda wapi.
Hela hazijulikani zinaenda wapi, maisha ni magumu. Manake kabisa kuna kifungo, kuna hali fulani unaona unatumikishwa.
Yaani sielewi hapo yani.
Mungu atakusaidia leo, ninaenda kuwaombea wote wawili, endeleeni kusikiliza.
Haya, asante.
Amen. Endelea kunipigia simu 0765
0765 260 692.
260 692. Alo, kwenye line nani mwenzangu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Salama.
Karibu sana. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Priscilla Nyalale.
Nani?
Prisca Nyalale.
Karibu sana.
Mtumishi, mimi naota ndoto kwamba yaani kizazi changu kilishafungwa kwenye kopo.
Kizazi kimefungwa kwenye kopo, unaonyeshwa kwenye ndoto.
Ndio.
Wewe unaishi wapi?
Mbezi.
Sasa ninakukaribisha Ijumaa hii.
Asante.
Kanisa liko Boko Magengeni. Ukishuka tu Boko Magengeni unaulizia kanisa la Mzee wa Yesu, House of Prayer, Shield of Faith Christian Fellowship.
Asante, nahitaji maombi yenu.
Nitakuombea na leo baada ya hii simu usiendelea kusikiliza redio, nitakuombea.
Asante.
Alo, kwenye line nani mwenzangu?
Naongea na Saidi Hassan Chonanga kutoka Malamba.
Saidi kutoka Malamba.
Ndio.
Karibu sana, tusaidieje?
Asante, nina shida hapa ya kiuchumi. Niko na mke wangu tunajaribu kufanya biashara lakini mafanikio madogo.
Mafanikio ni madogo. Leo tutakuombea, Mungu atakufungua. Endelea kusikiliza. Alo, Roho Mtakatifu awe nawe. Nani mwenzangu?
Naongea na Silvester Constantine.
Nani?
Silvester.
Silvester, karibu sana. Unatokea wapi?
Niko hapa Mbweni.
Mbweni, niambie tatizo lako na tutakuombea leo.
Ninasumbuliwa na mgongo.
Mgongo.
Na kiuno.
Mgongo na kiuno. Unafanya kazi gani Silvester?
Niko kwenye benki Tanzania.
Nitakuombea leo, endelea kusikiliza na Mungu atakutetea.
Amina.
Karibu sana. Roho Mtakatifu awe nawe.
Milele amina. Unaongea na Pancras George Ngonyani.
Ndiyo, Ngonyani, unatokea wapi?
Natokea Mlandizi.
Karibu sana.
Asante. Mimi toka nifunge ndoa maisha yangu magumu sana, riziki sipati.
Tangu ulipofunga tu ndoa na vitu vyote vikafungwa.
Ndiyo, nimefunga ndoa mwaka juzi.
Wewe na mke wako manake mmefungwa kwenye kongwa moja. Leo Yesu atakufungua.
Asante.
Nitakuombea na pia nakukaribisha kanisani Boko Magengeni. Uniandikie message majina yenu yote mawili, nitakuelekeza kanisa lilipo vizuri.
Haya, asante na nashukuru.
Amen. Halo, kwenye line nani mwenzangu?
Halo.
Karibu sana.
Halo. Asante.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Winston, natokea Mbezi.
Ndio Winston.
Sasa mimi na matatizo. Yaani ninapopata hela sijui pepo la pombe linatokea wapi.
ndio
Yaani ile hela bila kuisha. Sipumziki na sipati akili.
Yaani mpaka hela iishe ndio akili inarudi.
Yaani mpaka iishe.
Na usipokuwa na hela pepo la pombe hamna.
Mzima tu. Hamna. Ila nikiipata tu.
Sasa wewe unaishi wapi umesema?
Niko Mbezi kwenye tayari kwa Bedui.
Inatakiwa ufike kanisani ndugu yangu, ufike kanisani Ijumaa hii, ufike kanisani jioni baada ya kazi zako, njoo Boko Magengeni, tutakuombea na Mungu atakufungua, hilo pepo linaenda kuondoka.
Asante sana mchungaji, nashukuru.
Uniandikie na message nitakuombea. Alo, kwenye line nani mwenzangu?
Naongea na Robert Pascal.
Robert, karibu sana, unatokea wapi?
Natokea mkoa wa Kagera.
Ndio, karibu sana. Na shida gani tukuombee leo?
Mimi na shida ya kupata hela, sijui zinaenda wapi.
Zinapotea tu.
Maisha yangu yanaenda yani yanaenda vibaya vibaya.
Mungu atakufungua leo, nitakuombea Robert, endelea kusikiliza redio yako.
Asante ila.
Karibu karibu karibu, endelea kutuandikia. Huyu anaitwa Musa Joseph, tatizo lake anasema nikiongea na mchumba tunakubaliana ratiba zetu, akishaondoka anaenda kupatwa na balaa na hataki kuniona tena. Nitakuombea leo, Mungu atakutetea
kwa jina la Yesu.
Karibu kwenye line nani?
Naitwa Zainabu ya Haya.
Zainabu, nikusaidie nini leo?
Nina shida. Kila mambo yangu nayafanya yaendi.
Mambo yote hayaendi. Unatokea wapi Zainabu?
Natokea Mbezi Luis.
Mbezi Luis. Sasa nitakuombea leo, lakini pia nakukaribisha kanisani siku ya Ijumaa. Ukishindwa Ijumaa, Jumapili njoo Boko Magengeni, nipigie hii simu, nitatuma watu watakupokea na nitakuombea. Endelea kusikiliza leo na kuombea Zainabu. Alo, kwenye line nani mwenzangu?
Unaongea na Baraka James.
Baraka, karibu sana.
Nilikuwa naomba uniombee sana, tatizo la pesa siku hizi hamna.
Tatizo la
Tatizo sasa hivi hali imekuwa ngumu, mtu anatafuta kadi ya uwezo wake, lakini hela hazionekani.
Unapambana kazi lakini hela haionekani. Hilo linaitwa kongwa la utumwa wa umaskini. Leo nitakuombea na Mungu atakufungua. Unaishi wapi?
Nipo Dar es Salaam.
Dar es Salaam kubwa, sehemu gani?
Dar es Salaam sehemu za Kanjubai, ukitoka Mbezi.
Sawa kabisa, ninakukaribisha, sio mbali kutoka Boko Magengeni.
Na nashukuru sana.
Kanisa lilipo, jitahidi sana ufike, utauona mkono wa Mungu. Tunaendelea, naomba utanipigia 0765
0765 260 692.
260 692.